Habari za wakati huu. Ni kwa mara nyingine tena tukiendelea na somo letu na elimu yetu nzuri sana inatupitia kupitia mtandao wa kijamii ambao unaitwa ni YouTube, au unaendelea kusubscribe, like na share. Basi unaweza kunipata katika namba zangu zile zile za simu ukapiga alama ya kujumlisha 255745382890, au unarudia alama ya kujumlisha 255745382890. Pia namba hizo unaweza kuzipata katika namba za WhatsApp, pia unaweza kuzipata imo ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU. Pia unaweza ukajipata kupitia ukurasa wangu wa Facebook ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili. Pia unaweza ukajipata imo kama nilivyotaja. Pia unaweza kuendelea kusubscribe na kulike na kushare ili uweze kupata masomo mengi na mambo mengi yanayotoka ya kwanza. Basi kama wewe ni mgeni ndio umeingia leo, basi gonga katika kengele hapo ili tukuunganisha moja kwa moja, ili somo linakuwa linatoka la kwanza, basi uweze kuwa unafaidika na huduma hii na uweze kuwa unapata maarifa mengi na mambo mengi kupitia ukurasa huu. Pia na wale ambao mnanisumbua mara kwa mara mnaniulizia masuala ya Freemason, na waonya kuanzia leo, tahadhari nawapa, msiendelee kuniuliza masuala ya Freemason. Inafanya kazi zangu za tiba na asili na dawa mbalimbali. Msiulize masuala ya Freemason wala nini, kwa sababu masuala hayo sihusiki nayo. Tafuta wanaohusika na masuala kama hayo, sio mimi. Basi mimi nafanya kazi zangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba tahadhari sana, msiniulize masuala kama hayo. Basi tunaendelea na mada yetu kama kawaida. Leo mbele yetu nimewaletea mayai, lakini mayai niliyoleta ni mayai visa kama unavyoangalia ndugu yangu. Haya ni mayai visa. Sasa nataka nikupe siri ya mayai visa, kwa sababu nishazungumzia mayai, lakini leo nazungumzia mayai visa. Kila mmoja wetu anajua yai visa na kila mtu anajua yai visa kwamba ni yai gani visa. Ni lile kuku nakuta metamia basi yamebaki, hayo ndio mayai visa. Basi leo nataka nikupe faida. Mayai visa nikiyazungumzia yana mambo mengi, yana elimu nyingi, lakini nitazungumzia kwa uchache sana. Ndugu yangu, kama wewe ni mtaalamu au ni mtu unayefanya kazi zako, biashara, nyota, mambo yako umetengenezewa dawa nyingi za kinga, usije ukakubali mtu kukuosha kwanza yai visa. Hicho ni kitu cha kwanza, ni tahadhari na ni onyo kali. Kama umetengenezewa dawa yoyote, umetengenezewa kitu chochote, usije ukakubali mtu yoyote akakuoshea yai visa. Hicho ni kitu cha kwanza. Hata kama ameisaga unga, ameitengeneza nini, atakufutia chale zako zote, atakufutia dawa zako zote za kila aina ambazo ziko katika mwili wako, utabaki hauna chochote katika mwili. Ni kitu ambacho kinaua dawa nyingi sana, ina uwezo huo. Hilo ni jambo la kwanza, uwe ni tahadhari nimekupa. Kitu cha pili, yai visa lina masuala mengi, lina uwezo wa kuharibu chakula katika ndani ya shamba. Mtu akichukua yai visa akakuwekea katika ndani ya shamba kwa manumizi yake, basi ujue chakula hautavuna chochote katika ndani ya shamba lako. Basi ukiona yai visa katika shamba lako, ujue hauwezi ukavuna shamba chochote, lazima uzindue kile kitu kilichopelekwa pale ili uweze kupata mazao katika eneo lako. Ni kitu kibaya sana, kina mambo mabaya sana, kinalaza maswala mabaya. Pia yai visa lina uwezo ambao wa kugombanisha. Mtu amekuchukulia mpenzi wako, mtu amekuchukulia mchumba wako, mtu amekuchukulia mme wako, mtu amekuchukulia mke wako. Mtu hayuko sehemu na kanea, unataka ahame, basi yai visa lina uwezo wa kumhamisha ukiwa utatumia na dawa hii unaiona mbele yangu hapa. Sasa mimi nataka watu wagombane, waachane, mchumba, mpenzi, mtu amekunyang'anya mke wako, mtu amekunyang'anya mme wako, mtu amekunyang'anya mpenzi wako, mtu amekunyang'anya mchumba wako. Ukitaka hami unafanya siku moja tu na kwisha habari, utapata majibu muda si mrefu. Haichukui raundi ya visa. Ni yai lenye maajabu ukitumia na hii dawa unaiona mchanganyiko wa dawa hapa. Dawa zilizomo katika mchanganyiko huu unavyoona ndugu yangu, kuna dawa kali. Kuna dawa moja inaitwa Kiapo. Kuna dawa moja inaitwa Huzuru. Kuna dawa moja inaitwa Mburugu. Kuna dawa moja inaitwa Mruturu. Kuna dawa moja inaitwa Vianza. Kuna dawa moja inaitwa Mvuanza kama nilivyoitaja. Pia kuna dawa moja inaitwa Mgombanishi. Hizi ni dawa ambazo unaweza ukazipata zingine nilizozitaja. Sasa humu baada ya kutaja vitu kama hivyo, kuna dawa moja inaitwa ya Qurani iko humu. Na hapo utakapoangalia vizuri, kuna mbegu utaziona za ambazo zinaitwa kishona nguo ziko humo kama unavyoziangalia ndugu yangu. Na utakapoangalia vizuri pia utaona kuna mbegu za tumbaku ziko humo. Basi vitu hivi vikisha changanywa, dawa hii imetengenezwa na vizimba, imekamilika namna hiyo. Sasa unachofanya unachukua yai lako kwa manuizi, hata kama uko Ulaya Uko Marekani, uko Uingereza, uko Sweden, uko Oman, uko China, uko wapi, yuko wapi. Nikiingia katika njia panda nikaunganisha nikasema ni makao makuu ya kukutanisha ulimwengu wote, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kaskazini, iwe kusini. Ukipiga ukapaka yai lako ukaenda njia panda ukagonga ukapiga chini ukalaani unavyotaka, basi muda huo huo, kwa muda hata ichukui siku tatu siku mbili, utaanza kusikia mgongano, maelewano hamna, uchumba hamna, penzi hamna, nini hamna. Ni haraka sana. Hata kama uko Ulaya inafanya kazi haraka sana, sio lazima ifanye. Yaani hata nikikufanyia huko Ulaya majibu ni haraka sana, haichukui muda. Hiyo ndio maajabu ya AI Visa kwa kutumia dawa. Ina mambo mazito sana ndugu yangu. Au ni machache nimeelezea. Rizika nayo faida chache nikupatia na elimu niliyokupatia itakusaidia. Basi kwa ukihitaji namba zangu za simu ni alama ya kujumlisha 255745382890. Narudia tena, alama ya kujumlisha 255745382890. Pia namba hizo unaweza ukanipata WhatsApp, kaandika hiyo alama ya kujumlisha 255745382890, namba za Kitanzania. Pia unaweza ukazipata Imo, pia unaweza ukazipata Instagram ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU. Pia unaweza ukazipata Facebook ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili, ukajifunza masomo mengi na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu. Endelea kusubscribe na kulike na kushare upate faida nyingi itakayokusaidia wewe na familia yako kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kufuatilia vipindi vyangu na chaneli yangu ili upate masomo mazuri zaidi. Mungu awabariki.